Hela zetu hatuna pa kuzipeleka, hatuna pa kufanya nini?
Pa kuzipeleka.
Pakuzipeleka,
Tuna ukimwi wetu, hatuna pa kufanya nini?
Pa kupeleka.
pakupeleka.
Nitakupa shilingi 30,000, utaiona ni kubwa sana. Mshangazi, mimi nimekuja hapo, nitakununulia pikipiki, si ndio?
Mm.
Kazi yako ni moja tu, usimamie kucha, si ndio?
Mm.
Nitakuacha na ukimwi.
Wako.
Hii tunaelewana? Kwa hiyo tuambizane sisi kwa kama lilivyo taifa la kesho, kama tulivyokuwa ni taifa la kesho, tuwe na uchungu na nini makangaga yetu.
Ndio.
Tunaelewana jamani?
Ndio.
Tusikubali kutumika kwa manufaa ya watu wachache. Akili ya kuambiwa changanya
Na yako.
Na kwako.
na ya kwako. Yaani hiki kitu mkiweke kwenye akili yenu. Huwezi ukamtoa mtu kwenye nyumba ya ghorofa anamiliki AC huko, ukaja ukamlaza kwenye nyumba ya majani miaka buku, hata kama ingekuwa ni wewe. Kuna vijana sisi hapa tumejipatapata kidogo, uongo kweli?
Kweli.
Tumewacha wazazi wetu kwenye nyumba za majani, tumeenda kupanga chumba kimoja kwenye nyumba za block, uongo kweli?
Kweli.
Tukitoka hapo tunajiita tuna uchungu na familia zetu, wakati mamako umemwacha akiwa ananyeshewa. Kazi unayofanya ni ya pikipiki tu, umepata 200 200 tu, nyumbani umeshapasahau. Kwa nini hujaweza kumtengenezea mamako mazingira? Maana yangu ni nini? Hakuna mtu anayependa kitu kibaya. Watoto tunapenda vitu.
Vizuri.
Sasa wakibadilisha makangaga ni kina nani? Ni sisi vijana.
Wenyewe.
Makangaga,
Amani na maendeleo.
amani na maendeleo.
Makangaga.